Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Baada ya mabosi wa klabu ya Simba kukamilisha mazungumzo na kocha wa APR ya Rwanda Mohamed Erradi Adil, ambaye huyu ni raia wa Morocco, imebainika kuwa mshahara wake ni mkubwa kuzidi wa aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco, ambaye huyu alikuwa ni raia wa Hispania. Inaelezwa kwamba Erradi ndani ya APR alikuwa analipwa mshahara wa euro 20,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 50 za Kitanzania, wakati Pablo alikuwa akilipwa mshahara wa dola 13,000 ambazo kwa kibongobongo ni sawa na shilingi milioni 30 kwa mwezi. Simba imeachana na Pablo kutokana na kushindwa kufikia malengo ya msimu huu kufuatia kupoteza makombe yote mawili ya Ligi Kuu Bara, lakini pia na kombe la shirikisho la Azam Sports, huku ikifeli kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika wakati ikiishia robo fainali. Baada ya Pablo kupewa mkono wa kwaheri ndani ya Simba, uongozi wa klabu hiyo haraka umeanza mchakato wa kusaka kocha mwingine wa kuchukua mikoba ya Mhispania huyo. Erradi alikuwepo hapa nchini baada ya kuitwa na mabosi wa klabu ya Simba kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kujiunga na timu hiyo, ambapo mazungumzo yao yalipokamilika alirejea Rwanda kuendelea na majukumu yake. Na kitendo cha kocha huyo kufanya mazungumzo na mabosi wa Simba huku mwenyewe akikiri kimewapa pressure APR kwa kuwa walikuwa hawajui kama tayari ameshamaliza na Simba, kwani mkataba wake na APR upo ukingoni. Taarifa za uhakika kutoka APR zinasema kwamba mabosi wa timu hiyo wameanza kutuliza presha ya kumpoteza kocha huyo baada ya kubaini mshahara ambao anatakiwa kulipwa na Simba ni mkubwa kumzidi Pablo. Ni nukuu chanzo cha taarifa ni kwamba ni kweli kocha amekiri kufanya mazungumzo na Simba na amewaambia ukweli kwamba haitokuwa rahisi kwa kuwa anahitaji mshahara mkubwa ambao amekuwa akiupata Rwanda, lakini hata viongozi wenyewe wameutafuta mshahara wa Pablo na kulinganisha na wao ambao wamekuwa wakimpa Erradi, wamegundua itakuwa ngumu kwa klabu ya Simba kufanikiwa kumlipa, hivyo kwa sasa wanaamini hawatoweza kumpata. Hiko ni chanzo cha mtoa taarifa ambaye huyu ni kutoka APR. Sasa ukiachilia mbali masuala ya malipo yake, yani mshahara wa kocha huyo, ni kwamba pia kocha huyo ameweza kupewa masharti mazito na uongozi. Hivyo ikiwa kwa sasa Simba wanasaka nafasi ya mrithi wa Pablo ambaye alikuwa kocha mkuu wa timu hiyo, wamebainisha kwamba kocha ajaye lazima awe na ubora na akubali kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo ni moja ya masharti ambayo wameweza kuyatoa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again amesema kwamba mpango uliopo kwa sasa ni kumpata kocha mpya mapema ili afanye usajili kwa kushirikiana na viongozi. Ni mnukuu kile ambacho amekisema. Kwanza, kocha mpya ajaye lazima awe na CV kubwa na uzoefu ili atakapopewa project ya kuifundisha timu lazima akubali kuweza kwenda sawa na kile ambacho tunakihitaji: kombe la ligi, kombe la shirikisho na kuvuka hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeishia mara tatu kwenye robo fainali. Sasa mawazo yetu ni kuona tunaondoka hapo mapema kabla ya maandalizi ya msimu mpya hayajaanza. Kocha atakuwa ameshatambulishwa na kuanza kazi. Maoni yako ni yapi juu ya kusikia mshahara, lakini pia na vile ambavyo wao wameweza kusema? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.